Ya Meddie Kagere miaka 3.
Akala kifungo cha miaka 3 jamani.
No.
E Sports.
Meddie Kagere, Meddie Kagere, Meddie Kagere, Meddie Kagere, Meddie Kagere, Meddie Kagere.
E Sports.
Yaani sasa hivi kila kona ukipita ni offside.
Sasa katika hali ya kawaida, huyu ni mwamuzi ambaye amefungiwa miaka 3 kwa
Ndio.
Ndio.
sababu alishindwa kuiona hiyo offside. Meddie Kagere akafunga bao, si ndio?
Ndio.
Jana kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Lipuli limefungwa goli ambalo mwamuzi amelikataa kwamba si goli, lakini amesema kuna maana yake.
Ndio.
Ndio.
Unatarajia pia kuona waamuzi wakifungiwa kwenye hiyo mechi.
Ndio.
Mechi ya Ruvu Shooting na Mtibwa Sugar, aina ya goli ambalo Ruvu Shooting wamefunga nako pia mwamuzi akafungiwe.
Kuna utata pia.
Ale goli kama la sinema.
Mechi ya Azam ambao wamecheza Azam Complex na Tanzania Prisons, nako pia
Na Tanzania Prisons.
Ale la ukweli.
Lakini ile goli.
watu wakafungiwe.
Lile lina utata.
Nasema hivi, hawa wakifungiwa ni mzunguko huu. Mzunguko unaokuja kuna wengine wanne ambao watafungiwa.
Waje wapya.
Mpaka ligi inamalizika, waamuzi wote waliopo sasa tutakuwa tumewamaliza.
No.
Halafu itakuwa imesaidia, kwa sababu unajua Francis na Tunu, kuwafungia mimi have no problem kama kanuni ambavyo zinasema, lakini tukiwafungia inasaidia kiasi gani kuimprove viwango vyao?
Ndio. Ndio. Inaweza ikasaidia ukapata hata uoga pindi wanapokuwa wanafanya kazi zao.
Yani uende ukaimprove kiwango kwa kufungiwa.
Ukiwa nje ya uwanja
Huwezi kurudia tena makosa kama haya.
Huyu mtu kafungiwa miaka 3. Yani leo hana uwezo, amefungiwa miaka 3. Akienda hiyo miaka 3 kwenye bench, akirudi atakuwa ameimprove.
Ukajitafakari. Yeye ndio unaenda kujitafakari tena ukirudi.
unafikiri nini kingefanyika?
Tufahamu tatizo. Kwa nini hawa waamuzi wamekuwa wakifanya makosa makubwa hasa siku za hivi karibuni?
Karibuni.
Makosa kwa waamuzi kwenye mchezo wa soka hayaepukiki, lakini kuna makosa ambayo yana mtazamo wa makusudi. Kwa nini haya makosa yamekuwa yakitokea? Kipi waamuzi wetu wanakikosa? Kipi kinawazonga? Tufahamu kwanza tatizo. Wamefanya kitu gani hawa watu ili tuimprove?
Sasa hivi sasa tunaungana moja kwa moja na Ali Mayai Tembele ambaye ni mchambuzi pia wa masuala ya soka, na kubwa ni kuhusiana na goli ambalo lilileta pia utata kwenye mechi kati ya Lipuli na Young Africans. Kwa mtazamo wako tu, lile sio goli sawa, lakini ile kona imetokea wapi? Ndio gumzo ambalo hivi sasa pia lipo katika soka la Tanzania.
Katika hali ya kawaida kweli ni kitu ambacho hakikueleweka. Yaani mtu ambaye anaweza kutoa maelezo sahihi ya tukio lile ni waamuzi walioamua, kwa sababu katika hali ya kawaida mpira ule aidha ilikuwa kama ni goli, kama umevuka mstari wa goli itakiwa goli, kama hujavuka unatakiwa uendelee. Lakini kutolewa na kuwekwa kona, nadhani kama kuna maelezo mengine yoyote ya kitaalamu ambayo inaweza kutolewa ikaeleweka kwamba ilikuwa ilitakiwa iwe kona ndio sababu ya kupiga kona, kwa sababu hata kona, matukio ya kona ni mawili, aidha ameugusa mchezaji wa timu ambayo inakwenda kushambuliwa au mchezaji akamrushia kwa mkono mpira goalkeeper wake, alafu mpira huo ukaingia bila kuguswa, na adhabu yake huwa ni kona. Lakini katika matukio hayo mawili yote hayapo. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo kwa kweli ni mwenyewe waamuzi ndio anaweza kutolea maelezo.
Lakini matukio haya yamekuwa ni mfululizo sasa, inaonekana ni kama vile kuna kusudi fulani hivi ambayo inafanyika kwa waamuzi. Unadhani hasa shida iko wapi labda?
Sometime inawezekana ikawa ni matukio, I mean, ni errors, ni makosa ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu katika refereeing kama ilivyo football, katika wachezaji, kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo na waamuzi inawezekana ikawa nao pia wanafanya makosa ya kibinadamu, lakini trend ya matukio haya ndio kitu ambacho kinaweza kikawa na maswali mengi, kwa maana ya mfululizo wa matukio ambayo mengine ni unjustifiable, kwa sababu kuna makosa ambayo huwa ni fire. Kwa hiyo yapo makosa mengine ambayo mpaka uende kupitia mapitio ya televisheni ndio unaweza ukaona ukweli. Mwamuzi hajatumia VAR, ametumia kwa sababu kumbuka, wewe una nafasi ya kwenda kureview kupitia televisheni, yeye within 3 seconds anatakiwa akashaamua. Kwa hiyo.
Hali imekuwa ni tete kweli kweli, na hii ilikuwa ni mechi ya Yanga bado inaendelea kuangaliwa.
Hatari sana, kila mtu ana maoni yake.
Sasa imekuwa kuwaje hii?
Na Lipuli, yes.
Du!
E Sports.
Yaani inakuwaje kwaje na kwa kona? Kwa sababu ule mpira kipa kaudakia ndani, alafu inakuwaje kwaje na kwa kona? Basi angesema halijaingia, aendelee tu golikipa na mpira, au sio? Sasa yani goli tayari lishavuka mstari, alafu mpira haujatoka, kipa kaudakia ndani, inakuwaje kwaje kona sasa? Yaani ndio swala la kujiuliza sasa. Na mimi niko hapa kama imeingia.
Na walipata goli 2. Mwamuzi msaidizi namba 2 Kasim Safisha amefungiwa miaka 3 kwa kosa la kushindwa kutafsiri sheria ya kuotea katika mechi hiyo iliyochezwa Januari 29 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, na adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni nambari 39 kifungu namba 1A ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Lakini mechi namba 157 Azam FC ambao walitoka sare na Mtibwa kwa bao 1-1, mwamuzi Mesha Kisuda ameandikiwa barua ya kukumbushwa kufanya majukumu yake kwa umakini zaidi katika mechi iliyochezeshwa Januari 30 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile katika mchezo huo Kamishna Abdallah Zongo ameondolewa kwenye orodha ya makamishna kwa kosa la kutoa taarifa yenye mapungufu. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni namba 40 kifungu kidogo namba 1 kuhusu udhibiti wa kamishna. Ligi daraja la kwanza mechi namba 75 Friends Rangers walicheza na Dodoma na Dodoma kupata ushindi wa goli 1-0. Kiongozi wa klabu ya Friends Rangers Harry Chibakasa amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kupigana na mashabiki wa timu pinzani. Aha, lakini ligi daraja la pili mechi namba 29 Ada City FC ambao walipata goli 1 dhidi ya African Sports 0. Mwamuzi Salum Mkole amefungiwa miezi 3 kwa kosa la kuonyesha udhaifu katika usahihi wa kutoa kadi katika mechi hiyo iliyochezwa Januari 31 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na adhabu hiyo imetolewa kwa mujibu wa kanuni nambari 39 kifungu namba 1 kuhusu udhibiti wa waamuzi katika mechi iliyochezwa Februari mosi mwaka 2020 katika uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam. Lakini vile vile katika mchezo huo mchezaji wa klabu ya African Sports Rajabu Kipango amepelekwa kwenye kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa kosa la kumpiga mchezaji wa timu pinzani. Hiyo ndio taarifa kamili.
Wow. Na hiki ni kikao ambacho kimefanyika leo pamoja bodi ya ligi na chama cha waamuzi Tanzania. Oscar, tumeona tayari watu wamekwisha kula nyundo huko. Mwamuzi wa pembeni yule ambaye hakuiona vyema ile offside ya Meddie Kagere katika mchezo dhidi ya Namungo, naye amepewa miaka 5 tu hapo, kama ambavyo nimesikia.
Ndio.
Mitatu, miaka 3. Hii inaweza ikawa ni dawa kwa waamuzi sasa kwenda kunyooka kwa kifungo kama hiki ambacho amepewa, ama kuna namna nyingine?
Sidhani kama inaweza ikawa dawa ya kuwafanya waamuzi wetu sasa wawe bora. Unajua, ukijaribu kutazama siku za hivi karibuni ni kama kuna ongezeko kubwa sana la makosa ya waamuzi almost katika michezo yote ya ligi kuu Tanzania bara. Ni kama waamuzi wetu kwa sasa wanashindana kuvuruga, yani huyu akikoroga CCM Kirumba, mwingine anaenda kukoroga Azam Complex, mwingine akikoroga
Taifa
uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mwingine ataenda kukoroga kule Nangwanda sijaona.
sijaona.
Ndio kirahisi unaweza ukaipata tafsiri hiyo. Mimi kwa maoni yangu binafsi nadhani tulipaswa kukaa chini kuanza kujiuliza, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yes, duniani kote makosa yamekuwa yakifanyika na Tanzania haijaanza leo, lakini katika siku za hivi karibuni kwenye kila kiwanja unachotazama Ligi Kuu Tanzania Bara kuna makosa ambayo yanaamua hatima ya mechi ambayo yanafanywa na waamuzi, awe mwamuzi wa kati awe mwamuzi wa pembeni. Cha kujiuliza, kwa nini hawa waamuzi wetu wamekuwa wakiboronga sana na hasa kipindi cha hivi karibuni? Lazima kwanza tujue sababu ni nini kabla hatujaelekea upande wa pili wa kujua adhabu gani tuweze kuwapatia, kwa sababu lazima ujiulize, waamuzi wetu wanahongwa na hizi timu, waamuzi wetu hawatimiziwi mahitaji yao na kwa wakati,
Ama hawajui sheria.
waamuzi wetu hawana uwezo wa mchezo wenyewe. Nature ya mchezo wa soka umekuwa wa kasi sana kiasi kwamba wanashindwa kutafsiri zile sheria kwa wakati. Tukishafahamu walau sababu ambazo zinapelekea wanafanya makusudi, wana mahaba na hizi timu, lazima ujiulize, cha kwanza cha kusaidia mpira wetu ilikuwa ni kujua sababu kwa nini waamuzi wetu na hasa kipindi cha hivi karibuni kwa kasi wamekuwa wakifanya maamuzi ambayo yanatoa hatima ya
Kusudi.
Naam.
mechi. Sababu ni nini? Kabla tujielekee kwenye adhabu. Kwa sababu gani? Kuna adhabu ambazo ni constructive na adhabu ambazo ni destructive. Unaweza ukatoa adhabu haiendi kujenga, inakwenda kukomoa. Kwa mfano, huyu mwamuzi ambaye amefungiwa miaka 3, huyu mwamuzi let's say kwamba kosa lake ni kwamba ameshindwa kuwa kwenye kiwango kizuri cha kumudu mchezo, ndio maana hakuiona ile offside, si ndio? Sasa kama hakuwa kwenye kiwango kizuri, ata improve kiwango kwa kufungiwa miaka 3. Kumbe ni aina ya mwamuzi ambaye alipaswa pengine apelekwe kwenye mafunzo, akafundishwe upya, akaongezewe ujuzi, aweze kuperform. Kwa hiyo nafikiri cha kwanza, msingi mkubwa ilikuwa ni kufahamu Haya mapungufu walionayo waamuzi yanatokana na nini kwanza?
Alafu Francis,
Lakini Oscar, asubuhi tulikuwa na mwamuzi wa ligi daraja la kwanza akasema yeye hajalipwa mshahara mwaka mzima, lakini wako ambao hawajalipwa mpaka miaka 3, yani hawapei chochote, zile pocho wanakwenda kuchezesha mechi lakini hawapewi kitu. Akasema hii inapelekea hata utendaji wa kazi kushuka. Akaulizwa swali, kwa hiyo hii inapelekea ninyi pia kutoa matokeo, yani kutokuchezesha katika kufuata sheria.
Kutoa maamuzi ambayo yes.
Akasema inawezekana wewe unafanya kazi ulipwi mshahara, utafanya kazi kwenye mazingira gani unafikiri? Lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo nina wasiwasi. Nina wasiwasi.
Inaweza ikawa sehemu ya hizo sababu. Kwa sababu gani nasema hivi? Barani Ulaya sisi tuna shida kubwa sana, waamuzi wetu hawalipwi kwa wakati na vitu kama hivyo. Lakini barani Ulaya wanalipwa kwa wakati, lakini tunaona waamuzi pia wanafanya makosa makubwa sana, na ndio maana kwa sasa wameintroduce teknolojia VAR walau iweze kuwasaidia, lakini hata
Ndio.
Ambayo ni shida sana na ambayo ndio yametufikisha hapa tulipo. Jambo la kwanza ni kutolipwa waamuzi. Waamuzi hawalipwi toka Januari 2019 mpaka leo tunavyoongea hapa, pesa ligi hawajalipa. Kuna waamuzi wanadai mpaka milioni 12, 11, 6, 7, 8. Unategemea nini? Waamuzi wanachukua pesa nyumbani kwao, wanakwenda kuwafanyia kazi hawa mabwana, halafu ndo maana yake nani mwenye mpira?
Ukimaanisha TFF. Ni TFF.
Ehe, lakini TFF hiyo ina chombo kinaitwa bodi ya ligi, ambao bodi ya ligi ndio wamekuwa wakitulipa. Hata mkimpigia Wambura kabla hajatoka atakwambia kama ni mcha Mungu kwamba toka Januari hawajalipa 2019. Kwa hiyo tumechezesha mpira katika hali ngumu sana. Waamuzi wanadaiwa, waamuzi wamekopa wengine huko. Unajua wote waamuzi hatujiwezi kwenye uwezo, si ndio, wa kifedha.
Ndio.
Manake unajua unakwenda kufanya kazi, unapata hela yako, unakuja kulipa deni, si ndio? Lakini fikiria mwaka mzima, mwaka mzima.
Naam.
Alafu sisi tunajigharimikia kila kitu brother. Tunapokwenda kwenye mitihani hatupewi hata maji ya kunywa, tunajinunulia brother. Kwa sababu hii ni kama kazi ya taifa, si ndio? TFF ni taasisi, manake taasisi iko chini ya serikali. Fanya kazi lakini hakuna kulipwa. Alafu hatupewi kauli nzuri brother, tunadharaulika. Ni vitu vya ajabu mno vinafanyika.
Na mnapowadai haki zenu wanasemaje TFF?
Brother, kuna mambo yanajitokeza. Kwanza unatishwa, halafu unaondolewa kwenye ratiba. Waamuzi tunaishi kwa hofu, sio hofu labda ya kufa au ya kufanya nini, hofu ya kwamba yani kesho yake kwenye mpira huijui. Sawa, unalazimishwa kwenda, ukitoa sababu kwamba siendi, unaondolewa.
Da.
Lakini wenyewe wanajilipa mishahara yao, hakuna anayedai hata mmoja.
Lakini waamuzi wanadai.
Waamuzi nadai toka Januari 2019
Kwa mfano kama wewe pia toka kipindi hicho yani hawajakulipa yani.
nakwambia hawajanilipa. Nimekwenda kuchezesha mechi moja ya daraja la kwanza ya Boma na Mlale. Yule bwana msimamizi anaitwa Mwanjala wa Mbeya alichukua hela yake kutulipa. Mimi tokea hapo sijacheza mechi kwa sababu tunakwendaje bila pesa, tunarudi bila pesa. Kwa hiyo tokea hapo mimi kwa kweli nilinyosha mikono, nikwambie kweli.
Na umenyosha mikono ukiwa unawadai kiasi gani?
Zaidi ya milioni 1 pesa ambazo mimi nimezitoa nyumbani kwangu brother.
Na ukiwa umechezesha mechi ngapi wewe?
Mpaka nisome kwenye karatasi kwa sababu mechi inategemea, kwa sababu sisi unalipwa nauli kutokana na umbali ulioenda kutoka kwenye mkoa wako mpaka kwenye kituo unakokwenda kufanya kazi.
Na mechi ambazo umekuwa ukizisimamia ni mechi za ligi kuu ama ligi daraja la kwanza ama daraja la pili au zote kwa pamoja?
Mimi nimekuwa nikisimamia ligi za daraja la kwanza. Mazingira kaka ni magumu. Unajua swala la hongo ni la mtu na mtu. Unaweza na wewe ukawa mshiriki kwenye mechi lakini usihusishwe. Nadhani umeshawahi kuyasikia. Yaani mnaweza mkawa pamoja mko watatu au wanne, lakini wakahusika wawili au mmoja, wengine msihusishwe. Yaani ni kutokana na wale wanavyotaka. Hilo mimi siwezi kulithibitisha, lakini kwa swala la mazingira ya kazi ni magumu, mtu asidanganye. Nadhani tukio la Shinyanga la waamuzi ulilisikia.
Ndio.
Ulilisikia walivyo mpaka polisi walifika pale kuhusu malipo.
Ndio wale ambao walizuiliwa vitu vyao kwenye loji waliofikia ya shilingi 7,000.
Yes. Nadhani ulisikia vizuri. Hizo zote ni kazia.
Ndio.
Wale nao ukiwauliza wana maneno ya kusema mengi. Watu wanapata shida brother.
Kwa hiyo hiki kitete ambacho waamuzi wanakutana nacho hivi sasa, wanafanya maamuzi ya ajabu kama mchezo wa jana, mechi ya Yanga na Lipuli. Kwa hiyo hiki ni kitete tu, stresi za kutokulipwa.
Bosi, ndio maana nakwambia wewe fanya kazi hapo, si umeniambia kwa WhatsApp?
Ndio.
Hebu niambie hujalipwa miezi 6. Hivi kweli akili yako itakuwa sahihi? Hebu niambie umekopa pesa huko SACCOS unadaiwa. Hivi kweli akili yako itakuwa sahihi? Unawaza kwamba ninapomaliza hii kazi hamna malipo tena. Hivi ni kweli akili yako itakuwa brother? Kwa mfano kama tukio hilo nalo ulisema, hivi inawezekanaje mwamuzi anayechezesha ligi kuu akafanya vitu kama vile, kama kweli akili imetulia?